Basi na mara ghafla bidada anaweza kugongwa na gari. Basi na baada ya kugongwa dereva akaweza kutoroka kwa sababu bidada karibu hakukuwa na mtu wa kuweza kumsaidia. Na huku upande wa pili tunapatana na huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Caleb. Basi alikuwa akiangalia picha ya mpenzi wake akilia sana kwa sababu ni mpenzi wake ambaye ameweza kumwacha. Ingawaje jamaa wetu Caleb basi alikuwa anamuelewa sana bidada ambaye anaenda kwa jina la Sara ambaye alikuwa mpenzi wake. Basi kitu ambacho nitakusihi uweze kuungana na mimi hadi mwisho ili tuweze kuelewa mzigo wetu. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, so comment yake noma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, Kenya, Burundi, Mombasa, Uganda, kila mahali. Big up sana, muendelee kutufuatilia, muendelee kutushow your love. Basi na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usisahau kupita pia YouTube ili uweze kupata mzigo zetu punde tunapoachilia. Basi wacha tuende kuendelea na mzigo wetu. Basi tunaenda kuanzia hapa. Kuna huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Pasco. Basi ni jamaa ambaye alikuwa anajaribu kumfahamisha rafiki yake kwamba aweze kufungua mlango kwa sababu alikuwa analia ndani peke yake. Basi na alikuwa ameshalia sana, ingawaje jamaa wetu alikuwa saidiki. Alikuwa saidiki. Na huku upande wa pili kuna bidada ambaye basi ni bidada ambaye alikuwa mshauri wa watu mtandaoni. Basi na alikuwa anaendelea kurekodi video zake ili aweze kupost. Basi na bidada anaenda kwa jina la Maya. Basi na ako na pacha yake ambaye anaenda kwa jina la Naya. Basi ni watu ambao huyu bidada naye huwa mheshimu bidada wetu Maya kwa sababu bidada wetu Maya basi ni mlemavu na huwa hafanyi kitu chochote hapa ndani. Basi walikuwa wanapiga story na bidada wetu naye anamfahamisha Maya kwamba basi yeye anatoka na atarudi baadaye. Basi Maya akaendelea zake kurekodi video kwa sababu hizo ndo kazi ambazo anazofanya punde wakati alipo nyumbani peke yake, kwa sababu ni bidada ambaye basi ni mlemavu na huwa hana nguvu za kutembea. Basi alikuwa akiendelea zake kurekodi video huku upande wa pili kwa jamaa wetu Caleb bado alikuwa ameendelea kulala. Basi ni mtu ambaye huwa anaumia kila siku kwa sababu ameweza kuachwa na mpenzi wake, ingawaje jamaa wetu Caleb alikuwa anampenda sana mpenzi wake, lakini mpenzi wake akaweza kumwacha na kuenda. Basi hicho kitu kilikuwa kinamuumiza sana Caleb kwa sababu ni bidada ambaye alikuwa anamuelewa sana. Basi na jamaa wetu Caleb, haya ndio alikuwa maisha yake. Basi maisha yake alikuwa ni pombe na kila mara ni kuangalia picha ya mpenzi wake. Basi anashindwa kuamini kama aliweza kuachwa. Na huku upande wa pili kwa Maya pamoja na pacha wake Naya. Basi bidada wetu Maya huwa anashangaa sana na tabia za mdogo wake kwa sababu bidada wetu Naya ni mtu ambaye kila mara ni pombe pombe pombe. Basi na bidada wetu Maya huwa anashangaa sana kwa sababu ni pacha wake, lakini tabia zake huwa haziendani na zake. Basi alikuwa anaendelea kumshauri dadake, lakini Naya huwa hamuelewi Maya. Huku upande wa pili kwa jamaa wetu Caleb, yeye bado alikuwa amelala akishikilia picha ya bidada wetu Daniela. Basi na hapo hapo jamaa wetu Pasco basi akakuja akamfahamisha Caleb kwamba acha kujiumiza na huyo bidada Sara ambaye aliweza kumwacha, kwa sababu hata akiendelea kumfuatilia basi bidada wetu Sara hawezi rudi kwa maisha yake. Basi Sara aliamua kumove on na kuanza kufanya maisha yake. Basi jamaa wetu pia aweze kumove on. Upande wa pili kwa Maya, yeye alikuwa anaendelea kufikiria vile ambavyo daktari alivyomfahamisha kwamba basi akitaka kupona itabidi aende kufanyiwa upasuaji, lakini bidada wetu Maya alikuwa anaogopa kwa sababu alikuwa anafikiria kwamba anaweza enda kufanyiwa upasuaji basi na aweze kufariki. Lakini Naya bidada yetu Maya akaendelea kurekodi video zake, lakini Naya yeye alikuwa anaendelea kumpigia kelele basi cheza zake, kwa sababu anaamini kwamba sister yake hakuna kitu ambacho anaweza mfanya kwa sababu ni mlemavu. Basi wakati Maya alikuja kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho anachokifanya, mbona anampigia makelele, ingawaje bidada yetu Maya anarekodi video zake, lakini naye anamfahamisha kwamba wewe hapa ndani hakuna kitu ambacho unachokifanya, kazi ni kurekodi video Instagram, lakini kazi zingine hakuna kitu ambacho unaweza weza. So ndio maana usinisumbue na uache niendelee kufanya zangu vitu ambazo nazotamani kufanya. Na kwa upande wa pili jamaa wetu Pasco basi alikuwa amejaribu kumtoa leo jamaa wetu Caleb nje ili wajaribu kucheza, lakini jamaa wetu hata wakijaribu kucheza, lakini jamaa wetu bado alikuwa hafocus. Basi akaamua zake tu kurudi zake ndani, kwa sababu alikuwa anaona kama hata hiyo game basi inamzingua. Akaendelea zake kuangalia picha za bidada wetu Sara. Basi na baadaye akaanza kumfuatilia bidada wetu Maya mtandaoni pia. Basi na akasikia kwamba bidada wetu Maya ni mtu ambaye anayeshauri watu vizuri. Basi akaamua kumDM, na alikuwa afikiri kama bidada wetu Maya anaweza reply kwa sababu ni bidada ambaye alikuwa na followers wengi sana, lakini bidada wetu akaweza kureply na wakaanza kuchat. Basi na baada ya kuanza kuchat, jamaa wetu basi kwa mara ya kwanza akaanza kusmile. Basi alikuwa anaendelea kufuatilia picha za bidada wetu.
Sara akismile na akaanza kukumbuka vile ambavyo bidada yetu Sara basi walikuwa wanapendana na vile ambavyo walikuwa wanafahamishana kwamba basi hawawezi achana. Na bidada yetu Caleb ni mtu ambaye alikuwa na amani sana basi akiwa na bidada yetu Sara. Basi na muda ambapo walikuwa wanapata chakula pamoja na jamaa wetu Pasco, basi walikuwa wanamringia Pasco na kumfahamisha kwamba basi pia aweze kutafuta mchumba kwa sababu aone vile ambavyo wao wanavyo enjoy. Basi Pasco anaona kwamba hizo ni pigo za kishamba ambazo wanazomletea. Basi alikuwa anaendelea tu kuangalia, pia anavutiwa na vile ambavyo wanavyopendana. Basi na alikuwa anaona wivu kwa sababu alikuwa anaamini kwamba basi ni watu ambao wanaopendana sana. Basi hawakuachia hapo, ni watu ambao kila mahali basi walikuwa pamoja. Na jamaa wetu Caleb alikuwa anampenda sana dada wetu Sara. Lakini siku moja basi jamaa wetu Caleb alikuwa ametoka zake kazini, basi na alikuwa anarudi nyumbani, basi na akaweza kupata barua ambayo bidada wetu Sara alikuwa basi ameacha. Basi alikuwa amemfahamisha jamaa wetu kwamba kwenye hiyo barua basi ameweza kuenda kwa sababu ameweza kupata mtu ambaye ako na pesa nyingi, basi na anaamini kwamba jamaa wetu hawezi mpea pesa ambazo huyo mwanaume mwingine atakuwa anampea. Basi jamaa wetu Caleb aliweza kuumia sana na hizo text ambazo bidada wetu Sara alizokuwa ameacha. Basi akaweza kutoka haraka akienda kumtafuta, lakini jamaa wetu hakufanikiwa kumuona. Basi ikabidi Pasco aweze kumfuata rafiki yake na kuweza kugundua ni kitu gani ambacho jamaa wetu basi ameenda kufuatilia. Na huku upande wa pili kwa Maya pia basi alikuwa anaendelea kuongea na watu wake ama na jamaa wetu, kwa sababu jamaa wetu basi ameshakuwa mtu wa karibu sana na bidada wetu Maya. Basi kila mara walikuwa wanaongea pamoja kwenye simu. Basi ni watu ambao basi wameshakuwa karibu sana, kila mara basi wanaongea, na jamaa wetu akaanza kumfahamisha bidada wetu basi wameshaongea sana kwenye simu. Basi nafikia muda ambao basi watakapoonana, basi jamaa wetu anatamani sana kumuona bidada wetu Maya. Basi na kila mara jamaa wetu alikuwa anasikiza video zake, basi na Pasco akimwangalia jamaa wetu basi anafurahi kwa sababu anaamini kwamba basi ndio mshikaji wake ambaye aliyekuwa amemzoea, kwa sababu jamaa wetu kwa mara ya kwanza ameanza tena kusmile kutokea wakati ambapo bidada wetu Sara basi alikuwa amemwacha. Basi Pasco pia akaanza kufurahi kwa sababu mshikaji wake basi ameanza kurejea kama kitambo, kwa sababu jamaa wetu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hasmile tena. Basi kila mara alikuwa ni makasiriko na kulia na kumfikiria bidada wetu Sara, lakini kwa mara ya kwanza Sara anaanza kumfikiria pia bidada Maya. Basi alikuwa anamfahamisha kwamba bidada Maya ni mtu ambaye anayempea furaha, hata akimsikia ni bidada ambaye ako na confidence. Watu wengine wakielezea watu kuhusu mahusiano wao huwa waelezei kama vile ambavyo bidada wetu Maya anavyoelezea. Basi na huku upande wa pili naye pia alikuwa anamuuliza dadake kwamba basi huyo mwanaume wake basi ambaye anayemfanya siku hizi asmile kila siku ako wapi, lakini Maya anamfahamisha naye kwamba huyo si mpenzi wake, lakini ni rafiki yake tu ambaye huwa wanaongea na yeye kwenye simu. Lakini naye akamfahamisha kwamba yeye hawezi mdanganya na kwamba si mtoto mdogo na kwamba jamaa wetu Caleb basi ni mpenzi wake, lakini Maya alikuwa anakataa kwa sababu basi jamaa wetu alikuwa hajamfahamisha kitu chochote kama anamtaka. Basi na bidada wetu naye akamfahamisha Maya kwamba lakini hivyo ndio wanaume huwa wanaanza, lakini baadaye basi jamaa wetu atakuja na tamani kwanza kudate na bidada wetu Maya. Basi baadaye naye akaweza kuamka na kuendelea na shughuli zake, na Maya akaendelea kumwangalia dadake vile ambavyo alivyokuwa anaenda. Na siku ya leo jamaa wetu akampigia Maya na kumfahamisha kwamba basi anataka waweze kupanga siku ambayo watakayopatana, lakini hapo hapo naye akakuja na akaanza kumfahamisha Maya kwamba yeye anatamani kwenda zake mahali basi na atachelewa kurudi. Basi Maya yeye ni mtu ambaye huwa anaenda zake sherehe na huwa ashughuliki na stori za hapa ndani. Basi Maya akaendelea kuongea na jamaa wetu Caleb na kumfahamisha kwamba basi atamwambia siku ambayo watakaoonana, lakini si hapa karibuni. Basi jamaa wetu yeye alikuwa anaendelea kumsisitiza bidada wetu Maya kwamba basi waweze kupanga siku ambayo watakayoonana, kwa sababu yeye anatamani sana kupatana na bidada wetu, kwa sababu wameshaongea kwenye simu muda mrefu sana, basi itakuwa ni muda mzuri wa wao kuweza kupatana. Basi Maya alikuwa anashangaa kwa sababu yeye ni mlemavu, basi alikuwa atamani jamaa wetu basi aweze kumpata kwenye hiyo hali. Basi na bidada wetu hapo hapo akakuwa mtu mwenye huzuni, kwa sababu wakati bidada wetu naye alikuja na kumuuliza kwamba shida ni gani ambayo inayomfanya akuwa mtu ambaye hana furaha. Basi bidada wetu Maya akamfahamisha naye kwamba basi jamaa wetu Caleb ameweza kumfahamisha kwamba anataka waweze kupatana, lakini bidada wetu anaogopa kuweza kupatana naye kwenye hiyo hali kwa sababu yeye ni mlemavu. Basi na Anaogopa kwamba basi wakiweza kupatana na jamaa wetu, basi jamaa wetu maybe anaweza amua kumwacha bidada wetu kwa sababu bidada wetu ni mlemavu. Basi akaanza kumfahamisha bidada wetu Naya kwamba basi vile ambavyo wao ni pacha, basi anatamani bidada wetu Naya aweze kumsaidia na aweze kwenda kupatana na jamaa wetu Caleb, lakini naye akaanza kukataa. Alikuwa anadai kwamba yeye hawezi patana na jamaa wetu Caleb kwa sababu yeye si Maya, basi na tabia za Maya na yeye ni tabia ambazo haziendani. Basi naye akamfahamisha dadake kwamba basi amsaidie tu aweze kupatana na jamaa wetu Caleb kwa sababu hatamani aweze kumdisappoint Caleb kwa sababu alikuwa amemwahidi kwamba wataweza kupatana. Basi na Naya akasema kwamba aya isiwe kesi, kama umeamua tuweze kupatana na yeye, basi wacha nitaenda kupatana na yeye. Na huku upande wa pili kwa jamaa wetu Caleb, yeye alikuwa amekuja kumuongelesha Pasco na kumfahamisha kwamba basi watapatana na bidada wetu. Basi na baadaye ilikuwa siku ambayo walienda kupatana na bidada wetu, naye alikuwa anarudi, na bidada wetu naye akakuja kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kuendelea huko, lakini bidada wetu naye akamfahamisha Maya kwamba basi Caleb ameweza kudai kwamba basi havutiwi na bidada yetu Naya na Naya si type yake. Basi bidada yetu Maya akashangaa sana kwa sababu wakati ambapo walikuwa wanaongea, basi jamaa wetu Caleb basi alikuwa anaonyesha nia ya kuweza kuvutiwa na bidada wetu, na leo ndio jamaa wetu basi alikuwa amerudi pia kupatana na bidada wetu Maya, ama naye akifikiria kwamba ni Maya. Basi akamfahamisha Pasco kwamba basi huyo bidada ni bidada ambaye ni mrembo sana sana. Basi na wakati nimemwona nimeweza kuvutiwa na yeye kwa sababu ni bidada ambaye ako perfect, basi kila kitu kwake ambacho nimekiona basi ni kizuri. Basi ni bidada ambaye ako na figure smart, basi kila kitu chake ni kizuri, basi ukizingatia na vile ambavyo unavyomuonanga kwenye simu. Basi na leo bidada Naya pia alikuwa anaendelea kuangalia picha za jamaa wetu Caleb, basi na akaanza kujikuta kwamba basi pia ameanza kujivutiwa na jamaa wetu Caleb, basi na ni kama atamdouble cross basi dada yake, kwa sababu ameshaanza kuja kumtembelea jamaa wetu Caleb bila dada yake kujua. Basi leo alikuwa amekuja kumtembelea Caleb na hakukuwa amemwambia Maya kama anakuja kumwangalia Caleb. Basi na kitu ambacho kilimshtua Caleb pia, basi wakati bidada yetu Maya alikuja na akamuuliza kwamba atatumia kinywaji gani, basi bidada yetu naye akaitisha pombe, ingawaje bidada yetu wakati walikuwa wanaongea kwenye simu, basi alikuwa anadai kwamba yeye ni mtu ambaye hatumiangi kinywaji chochote cha kilevi, lakini jamaa wetu akashangaa kwa sababu aliitisha kilevi. Basi na wakati bidada yetu ambaye naye aliweza kuenda akapatana na Pasco na kumfahamisha kwamba basi kitu ambacho ameshangaa ni kwamba bidada ambaye anakujanga kumwona na bidada ambaye anaongea naye kwenye simu ni bidada wawili ambao ni tofauti sana, kwa sababu bidada yetu naye wakati alifika aliitisha pombe, lakini kwa simu alikuwa anadai kwamba yeye ni mtu ambaye hatumiangi pombe. Basi hicho ni kitu ambacho kilimfanya jamaa wetu aweze kushangaa, lakini Pasco akamfahamisha kwamba maybe ni tabia ambazo wanawake wanakuanga nazo, maybe alikuwa anajifanya hivyo kwa simu kwamba hatumiangi pombe, lakini wakati amekuzoea basi ameanza tu kutumia pombe, lakini hicho usione kama ni big deal. Basi na siku ya leo jamaa wetu akaamua kufungukia bidada wetu Maya, yeye akijua kwamba ni Maya na kumbe si Maya. Basi siku ya leo akaamua kumfungukia na kumfahamisha kwamba basi yeye anamuelewa, basi na anatamani sana waweze kukua kwenye mahusiano. Basi bidada wetu naye pia yeye alikuwa ameshamuelewa jamaa wetu, basi akakubali na akaweza kumkisi hiyo hiyo siku. Basi jamaa wetu akashangaa sana kwa sababu anaona kwamba bidada ni mrahisi kuliko vile ambavyo alivyokuwa anafikiria kwenye simu. Basi na bidada yetu naye akamfahamisha kwamba basi aweze kumpea simu yake, aweze kumwekea namba yake, kwa sababu hiyo namba ambayo anayoitumianga Instagram basi ni namba ambayo basi inakuanga tu ya Instagram, lakini nataka mpe namba yake private. Kumbe huo muda bidada yetu alikuwa anautumia ku delete namba ya bidada yetu Maya kwenye simu la jamaa wetu ili aweze kuweka namba lake. Basi na akaweza kumblock jamaa wetu na akadelete namba ya dada yake. Basi na wakati alirudi bidada yetu Maya akamfahamisha kwamba basi akaunti yake ya Instagram basi imeweza kufungiwa, na kumbe ni bidada yetu naye yeye ndio mtu ambaye aliyeripoti hiyo akaunti ya bidada yetu Maya ili bidada yetu Maya asikuwe anapatana tena na jamaa wetu Caleb. Basi na bidada yetu Maya ikakuwa karibu kawaida yake kwenda kumwangalia jamaa wetu Caleb bila dada yake kujua. Basi ameshaanzisha mahusiano na jamaa wetu Caleb bila jamaa wetu Maya kujua kama basi bidada yetu Naya basi ameshakuwa kwenye mahusiano na Caleb, ukizingatia kwamba alimfahamisha bidada yetu Maya kwamba basi Caleb alidai kwamba havutiwi na bidada wetu Naya. Basi na ndio maana bidada yetu Naya alijifanya kwamba Hawakuweza kuelewana na jamaa wetu Caleb. Lakini kwa upande wa pili jamaa wetu akaanza kumuuliza Naya vitu ambazo basi alikuwa anaona ni tofauti na vile ambavyo wanavyoongeanga kwenye simu. Basi lakini naye akamfahamisha kwamba asijali. Lakini jamaa wetu pia wakipatana na Pasco anamfahamisha kwamba basi akipatana na bidada wetu Maya kwa simu basi ni watu ambao ni wawili tofauti, vile ambavyo anavyomjua bidada wetu Maya na yule ambaye anakujanga kumwangalia ni watu wawili ambao ni tofauti. Basi na siku ya leo bidada wetu Maya pia aliweza kupigia simu ambayo ilikuwa simu ya furaha sana kwake, kwa sababu akaunti yake ya Instagram basi imeweza kurudi. Basi alikuwa anatamani kumuita bidada wetu naye ili aweze kumfahamisha, lakini akaona kwamba basi imekuwa ni muda mrefu sana hajawahi ongea na jamaa wetu Caleb. Basi ikabidi aweze kumtafuta jamaa wetu na kuweza kumtumia address ya mahali ambapo anapoishi ili jamaa wetu akuje kumwangalia. Lakini wakati jamaa wetu alifika, aliweza kushangaa kwa sababu aliweza kumkuta Maya akiwa kwenye kiti cha ulemavu. Basi alishangaa sana kwa sababu ile wheelchair ambalo aliweza kumpata nalo bidada wetu, basi alishangaa kwa sababu siku ya jana tu amekuwa na bidada wetu. Basi bidada wetu akaanza kufunguka na kumfahamisha kwamba hiyo ndio Maya, basi na yule ambaye alikuwa anapatana na yeye si Maya. Basi jamaa wetu anamuuliza kwamba inawezekanaje ukuwe Maya na siku ya jana ulikuwa kwangu ulikuwa mzima, lakini siku ya leo wewe ni mlemavu? Na hapo hapo naye akaingia. Basi akashangaa na kumuuliza jamaa wetu kwamba ni kitu gani ambacho anachokifanya hapo. Hapo ndo Maya akakuja kugundua kwamba basi bidada wetu naye basi alienda na akaanza endelea kupatana na jamaa wetu Caleb nyuma ya mgongo ya jamaa wetu. Basi jamaa wetu alishangaa sana na akaweza kuenda kwa sababu aliona kwamba basi hao mabidada walikuwa wanamtumia vibaya kwa sababu basi wao ni mapacha. Basi na wakati alifika alikuwa anaendelea kujilaumu na kushindwa kwa nini alikuwa hajawahi gundua, na alikuwa anahisi kwamba kuna kitu ambacho kinachoendelea, lakini akapotezea. Na huku upande wa pili kwa bidada wetu Maya na Naya, basi akaanza kummind sana Naya na kumfahamisha kwamba yeye alimtuma tu kwa jamaa wetu Caleb ili aende kupatana na yeye, lakini bidada wetu Naya yeye anaenda na anaanza kuanzisha mahusiano na jamaa wetu Caleb bila bidada wetu Maya kuweza kujua. Lakini bidada wetu Maya aliweza kummind sana Naya, na Naya pia alikuwa amechukua chupa ili aweze kumgongelea bidada wetu. Huku upande wa pili jamaa wetu Caleb pia alikuwa anamfahamisha Pasco kwamba basi kitu ambacho alikuwa anamfahamisha Pasco ilikuwa ni ukweli. Basi bidada wetu Maya pamoja na Naya ni watu wawili ambao ni tofauti, basi ni pacha. Na Pasco pia alikuwa anashangaa kwa sababu ni kitu ambacho jamaa wetu alikuwa anahisi, lakini Pasco anamfahamisha kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kuwa cha ukweli kwa sababu au hawezi kuwa watu wawili ambao ni tofauti. Basi na upande wa pili wakati naye alichukua chupa ili aweze kumgongelea Naya na Maya akamfahamisha kwamba gonga na usisahau kwamba wewe ndio mtu ambaye ulinifanya mimi nikae kwenye hichi kiti, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye nilikuja kukuangalia siku ambayo uliokuwa umelewa, kwa sababu nilikuwa nimepigiwa simu na marafiki zako kwamba basi umeweza kulewa na umeanza kuaibika kule mahali ambapo mlipokuwa mmeenda kukunywa pombe. Basi kumbe hiyo siku ambayo bidada yetu Maya aliweza kugongwa na gari, basi alikuwa ameenda kumchukua dada yetu ambaye ni kwa jina la Naya ambaye ni dada yake. Na bidada yetu Naya yeye alikuwa afahamu kitu chochote kwamba bidada yetu Maya basi aliwezanga kupata ajali siku ambayo alikuwa ameenda kumsaidia pacha wake ambaye ni Naya. Basi Naya aliweza kushangaa sana kwa sababu kumbe alikuwa anamchukia dadake, na kumbe dadake ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana, basi na alikuwa anamtakia mazuri kila siku. Basi bidada yetu Naya akaweza kushangaa na alianza kulia sana kwa sababu ameweza kumuumiza pacha wake, ingawaje pacha wake yeye ni mtu ambaye aliyekuwa anamtakia mazuri. Huku upande wa pili kwa Caleb pia alikuwa anaendelea kuumia sana kwa sababu alikuwa anaamini kwamba hawa mabidada wameweza kumchezea mchezo ambao sio mzuri. Na huku upande wa pili kwa Maya basi alikuwa anaendelea kummind dadake, lakini naye alikuwa anaanza kutafuta nafasi ya kuweza kuongea na Maya, lakini Maya anakataa. Pasco pia alikuwa anaendelea kumfahamisha Caleb kwa upande wa pili kwamba basi itabidi Caleb aende kumtafuta Maya na aweze kuongea na Maya kwa sababu Maya anampenda sana Caleb na Caleb pia anampenda Maya, ingawaje Caleb ameweza tu kukasirika kwa sababu ya vile ambavyo bidada wetu alimfanyia. Na naye akafunga safari hadi kwa Caleb na kukuja kumfahamisha Caleb kwamba basi makosa yote ni yake na jamaa yetu Caleb basi aweze kumsamehe na aweze kumsamehe pia dadake ambaye ni Naya ama Maya, kwa sababu Maya ni mtu ambaye alikuwa anampenda tu jamaa wetu Caleb vizuri, lakini alikuwa anahofia Akimfahamisha Caleb kwamba yeye ni mlemavu, ama Caleb akiweza kumpata kwenye hiyo kiti cha ulemavu basi ataweza kumkataa. Basi na siku ya leo naye akaweza kurudi kwa dadake na akakuja kumfahamisha dadake kwamba ameweza kumletea Caleb ili waweze kuongea. Basi na wakati Caleb alifika akaweza kumfahamisha Maya kwamba basi Maya aliweza kufanya makosa sana kutokumwambia kwamba yeye ni Maya ama ni mlemavu, kwa sababu jamaa wetu yeye hakukuwa anapenda ulemavu ama vile ambavyo bidada wetu wako, lakini alikuwa anampenda mtu ambaye ni Maya na si vile ambavyo Maya ako. Basi bidada wetu alikuwa anafaa kumwambia ukweli kwamba yeye ni mlemavu. Basi na jamaa wetu alikuwa anampenda hivyo hivyo, si eti alikuwa anapenda mwili wake ama body, lakini alikuwa anapenda Maya na si mwili. Basi jamaa wetu akaweza kuongea sana na baadaye akaweza kuenda na bidada wetu Maya baada ya kuona hivyo kwamba amepata mtu ambaye anayempenda, basi akaweza kuchukua risk ya kwenda kufanya hiyo operation ambayo aliyokuwa ameogopa kuifanya muda mrefu. Basi na jamaa wetu alikuwa anaendelea kufuatilia video za bidada wetu Maya kwa sababu wanamkubali sana bidada wetu Maya. Na huku upande wa pili jamaa wetu akaweza kufunga safari hadi nyumbani kwao, lakini akaweza kufahamishwa kwamba bidada wetu Maya basi hayuko, aliweza kufunga safari hadi nchi za nje za nchi ili aende kufanya operation kwa sababu ya hiyo ulemavu wake. Basi na kama kuna uwezekano basi bidada wetu atarudi, basi na anaweza rudi akiwa ameshapona. Lakini jamaa wetu alikuwa anashangaa sana kwa sababu wakati ambapo bidada wetu anaenda basi hakumfahamisha, na jamaa wetu alikuwa anaendelea kumpigia simu na kujaribu kujua kwamba bidada wetu anaendelea aje ama ako kwenye hali gani, kwa sababu bidada wetu akienda basi hakumfahamisha. Alikuwa anamfahamisha Pasco kwamba Pasco bidada wetu Maya aliweza kuenda, lakini hakunifahamisha akienda, lakini akapigiwa simu kwamba Maya ameweza kurudi. Basi na baada ya kufika huko akaweza kupata bidada wetu Maya ameweza kusimama, lakini alikuwa afikiri kwamba bidada wetu Maya anaweza anza kusimama hivi karibuni. Basi akaanza kumfahamisha kwamba Naya ako wapi, lakini Maya anamfahamisha kwamba mimi ndo Maya. Basi na hapo hapo akamuona bidada Naya anaweza kushuka. Basi ndo akaweza kugundua kwamba kumbe huyu bidada ambaye ako hapa mbele yake basi ilikuwa ni Maya. Basi akamkumbatia, lakini bidada wetu alikuwa hajapona vizuri. Basi akaanza kuhisi maumivu hapo hapo, ikabidi jamaa wetu aweze kumkalisha chini. Basi na hapo ndio jamaa wetu akaanza kufahamu kwamba basi bidada wetu Maya ameshaanza kutembea vizuri, basi na ameshapona. Basi na bidada wetu Maya akamfahamisha kwamba basi yeye ni Maya na sasa wako na uhuru ya kuanza penzi lao kwenye ubora wote, kwa sababu bidada wetu basi ameanza kutembea. Basi ikabidi jamaa wetu aweze kumkumbatia na kuweza kumkisi, kwa sababu jamaa wetu basi anampenda sana huyu bidada, na bidada wetu pia anamuelewa sana jamaa wetu Caleb. Basi na ndio utakuwa mwisho wa simulizi yetu, basi tuweze kupatana next. Ciao ciao.